Hatimaye kocha wa Yanga Cedric Kaze amedokeza kuhusiana na ugumu wa ratiba ambayo Yanga imekuwa nayo na imecheza michezo mfululizo kwa siku kadhaa. Ndani ya siku 8 hivi wamecheza michezo kama miwili hivi isiyopungua. Na Kaze anasema hivi, bado tunaendelea kuweza kujiimarisha na kuimarisha timu. Wachezaji wanapambana sana na kuhakikisha timu inabakia juu. Michezo mitatu ndani ya siku 6, hakuna mwili wa mchezaji unaweza kuweza kuhimili mchakato huo. Ndiyo kauli ambayo ameizungumza bwana Cedric Kaze. Kwa hiyo inaonekana ratiba kidogo imewaendea kombo Yanga, au ratiba imekuwa ngumu sana kwa upande wao kwenye michezo kadhaa ambayo wameicheza ndani ya siku chache na michezo ni mingi zaidi. Sasa lipoje hili ama mambo yakoje? Na mchezo unaofuata wanacheza na Ruvu Shooting, lakini hapa kidogo atapumzika kwa sababu kuna gap ama mpaka kufika siku ya tarehe ya mchezo wenyewe kuna muda mrefu hapo. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambie kwamba asante kama tayari wewe ni mfuatiliaji na mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, na pia wengine waweze kufahamu. Usiwe mchoyo kabisa kuhusiana na taarifa zetu. Voice Kitaa TV unaweza kutufuata pia hata kwenye Twitter au kwenye Instagram huko, na ukaendelea pia kuweza kufahamu mengi zaidi. Sasa kocha wa Yanga Cedric Kaze ambaye ameendelea kuweza kujichimbia kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ameeleza kuhusiana na changamoto ambayo nafikiri ameiona ya ratiba ambayo inawakabili kwa hivi sasa na michezo ambayo wamecheza mfululizo, ukizingatia hawakuweza kupata mapumziko kwa mujibu ambacho kile kimeweza kuweza kuzungumzwa, lakini hiyo haijawa sababu ya wao kushindwa kupata matokeo ya ushindi, yani haikuwazuia wao kuweza kushinda. Yanga wameendelea kuweza kushinda na kuweza kuongeza alama zaidi katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Cedric Kaze ambaye ndiye kocha mkuu amesema ni faraja kwake kwanza kuona hatimaye timu imesimama kileleni mwa msimamo wa ligi kuu, na hii inaonekana ilikuwa ni lengo lake namba 1 au miongoni mwa malengo ambayo alikuwa amejiwekea, na kutaka mashabiki waendelee kuweza kuwaunga mkono ili kuhakikisha wanafanikisha malengo ya timu kwa msimu huu. Kwa hiyo malengo yanatakiwa yaweze kuweza kutimia. Kaze amesema katika siku 6 zilizopita wamekuwa na ratiba ngumu, wamecheza michezo mitatu na kufanikiwa kuvuna alama 7 kati ya 9, au kati ya alama ambazo itakiwa kuweza kuzivuna ni alama 9 zote, lakini walidondosha alama 2. Maanake ni kwamba kwenye 9 wakaambulia kuweza kupata alama 7 kwenye michezo ambayo wameicheza. Na amesema kwamba mashabiki wanapaswa kuelewa kuwa wachezaji wamepambana katika mazingira hayo magumu kuhakikisha wanawapa furaha ambayo kila mmoja amekuwa akisubiria, au ni kila mtu anatamani kuweza kukiona hicho kitu kutoka kwa wachezaji, lakini pia hata kocha mwenyewe, kwa sababu hata mbinu zake zinawasaidia wachezaji kuweza kuonyesha kile ambacho wanaagizwa na Cedric Kaze. Namnukuu anasema bado tunaendelea kuimarisha timu, wachezaji wanapambana sana kuhakikisha timu inabaki juu na tumefanikiwa kwenye hilo. Michezo mitatu ndani ya siku 6, hakuna mwili wa mchezaji unaweza kuhimili mchaka mchaka huo. Ndivyo ambavyo ameweka Kaze taarifa hiyo. Tunacheza na uchovu, maumivu, pressure, lakini tunafanikiwa kuweza kuleta alama 3 kuwapa furaha wananchi. Mwananchi popote ulipo, naendelea kumnukuu, unapaswa kuwa na furaha kwani upo juu ya kilele au upo kileleni mwa msimamo wa ligi. Kila mtu anapataka pale na tuko tunapambana sana ili tuendelee, tutafanya vizuri, kwani aliyelalamika leo akumbuke Tulitoka miaka mitatu iliyopita. Tunaomba wananchi mje kuendelea kusupport timu yenu kila ambapo inakuwa inacheza. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting. Yanga ndivyo ambavyo ratiba yao inaonekana au ndivyo ambavyo mambo yatakwenda. Na Kaze ameweka wazi sasa hatimaye kuhusiana na ugumu wa ratiba ambayo imekuwa ikiwakabili Yanga, na ukweli ukitazama hawajapata mapumziko yale ya kusema ni ya kutosha kwa timu na wachezaji kupata ule utimamu wa mwili. Wamecheza back to back. Kwa hiyo hata kumbe zile kelele ambazo mashabiki wanazipiga au yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na ushindi mwembamba huenda ikawa ndio sababu ya Yanga kushindwa kupachika mabao mengi zaidi katika michezo yao ambayo wanaicheza, na hii ni kutokana na wao kutokuwa na ratiba ya michuano mfano ya kimataifa ambako Simba wao wanashiriki huko, na hivi sasa Simba mchezo wao wa mwisho waliocheza dhidi yao na Coastal Union, hawajacheza mchezo mwingine, na wanafahamu mwishoni mwa juma walikuwa pale nchini Nigeria walipokuwa wakicheza na Plateau United na wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa nafikiri ratiba itaendelea kama kawaida ama mambo yataendelea kama kawaida. Hata Yanga na wao ratiba yao nafikiri inaweza kuweza kubadilika kidogo ili kuweza kutengeneza unafuu kwa maana ya wachezaji na wao kuweza kujiandaa vizuri, lakini kuweza kupata utimamu wa mwili na kuwa tayari sasa katika michezo ambayo inafuata. Yanga mpaka hivi sasa ndio vinara au ndio ambao wanaongoza ligi ya Vodacom Tanzania bara kwa hivi sasa. Nitoe big up sasa kwenda kwa Taganga Machumu, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini big up sana nitoe kwenda kwa mtu mwingine ambaye ameandika maoni yake hapa, anafahamika kama Jacobo sawa, Jacobo, na nikutakie maisha mema kwa jinsi ambavyo umeona ama kile ambacho umeweza kuweza kukiandika, nikutakie maisha mema. Lakini asante sana Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kurekebisha tabia za baadhi ya wale ambao wanakwenda kinyume na taratibu zetu. Lakini big up kwa Sauda 123 anasema karibu Saido kwenye kikosi cha Yanga, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up sana kwa Sei Nye Nye kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, Yunus Mchala, lakini pia Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.